Jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, ambapo ilikuwa ni siku ya wakina mama duniani, siku ya wanawake duniani. Sasa mastaa mbalimbali waliweza kuposti kuwawishi mama zao, kuwawishi wapenzi wao, lakini vile vile kuwawishi ndugu zao wa karibu ambao wanahisi kwamba ni wa muhimu, au sio? Au ni wanawake ambao ni mashujaa ambao wanapaswa kupewa hongera. Sasa tulimwona Diamond Platnumz, yeye aliposti ma ex wake wote, lakini pia mama yake, mtoto wake Princess Tiffah, dada zake pia. Hao ndo wanawake ambao yeye aliona kwamba ni wanawake ambao wanapaswa kupewa hongera, au sio? Vile vile tukamwona PCK, mpenzi wa zamani wa Wema Isaac Sepetu, hasa hivi tunaweza tukasema ni kwamba ni ex wake, au sio? Ambapo na yeye aliweza kuposti wanawake ambao ni bora ambao wanapaswa kupewa hongera, ambapo alimposti Wema, akamposti Zari, akamposti Irene Uwoya na akamposti pia Batuli, au sio? Tuachana na hilo, tunataka tumzungumzie Konde Boy Harmonize. Jana yeye siku hii pendwa ya wanawake duniani alikuwa huko Rwanda, au sio, akifanya show na nini. Sasa baada ya pale tukaja tukamwona kwamba Harmonize katumia ukurasa wake wa Instagram kumtakia heri ya wanawake duniani mpenzi wake ambaye ni Sara, au sio, kwa kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na of course akamwandikia ujumbe fulani hivi ambao ni mzito kweli kweli, ujumbe ambao ulileta mjadala mkubwa, na ukipita hata sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram hii post inaonekana kuwa na komenti nyingi sana kutokana na kitu ambacho jana Harmonize aliweza kuwajuza mashabiki wake kwa mke wake, au sio? Ni mke wake kwa sababu tayari wameshafunga ndoa, kwa hiyo si watu ambao wapo katika mahusiano pasipo ndoa, ijapokuwa ndoa yao si ya muda mrefu sana. Alimposti mpenzi wake au mke wake ambaye ni Sara, alafu akaandika kwamba "Queen, it's a time to be a daddy", au sio? Kwamba "Queen, it's a time to be a daddy". Unaona kwamba baby au Marikia ni muda sasa wa kuwa baba, au sio? Ni ujumbe ambao jana Harmonize ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram special kabisa kwa ajili ya mkewe kwamba Marikia, ni muda sasa wa mimi kuwa baba, au sio? Ni maneno ya Harmonize. Mpenzi wake au mke wake Sara akaja akacomment pale chini kwa kusema kwamba "Soon", unaona alafu akaweka vi emoji vya love, manake ni hivi karibuni tu, usijali, au sio? Kwao ni kitu ambacho jana Harmonize ameweza kutusanua na watu wakasema kwamba inawezekana 100% mke wake Harmonize ambaye ni Sara akawa na ujauzito, au sio? Ya, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni hivi karibuni tu anapokea mtoto kutoka kwa Sara. Alafu ukizingatia kuna moja kati ya interview ambayo Harmonize alishawahi kufanya na kuweza kusema kwamba binafsi huu mwaka 2020 asingependa upite bila kuwa na mtoto, na kutokana na hii posti pamoja na ujumbe ambao ameuandika baada ya kumposti mkewe ambaye ni Sara, inaonekana kabisa kwamba hazikuwa ndoto za Rinacha. Inaonekana kabisa kwamba tayari tumboni kuna kijacho. Kuna mwaka mmoja nahisi miaka 2 iliyopita, Harmonize pia aliweza kutujuza kwamba mpenzi wake ambaye ni Sara ana mtoto, au sio, ana mimba yani, na akaweza kusema kwamba angependa sana Sara ajifungue mtoto wa kiume na si kuanza na wa kike kama ambavyo alianza Diamond. Unaona kwa hiyo ilienda hivyo, lakini mwisho siku ikaja ikasemekana kwamba ile mimba imetoka. Moja kati ya comment hapa naona inasema kwamba bwana Harmonize asije akawa tena ya yale ya mimba kutoka. Unaona wanamkumbushia tu kwamba bwana asije tena akajirudia yale mimba imetoka na nini, lakini yote ni mipango ya Mungu, au sio? Si Harmonize kwamba alitaka wala si Sara alitaka, inawezekana ni mipango ya Mungu, au sio? Sasa Harmonize kipindi huko Mwanza aliweza kuulizwa bwana maswali mengi sana kuhusiana na huyu Sara, akaweza kusema kwamba yeye bwana hapendi sana kutembea na Sara, hapendi sana kumposti Sara, wala hapendi sana Sara awe karibu na vyombo vya habari, kwa sababu anataka Sara awe kama malikia, yani awe ni kama vile queen wa nyumbani tu, au sio? Ya mwanamke wa nyumba na si mwanamke yule wa mitandaoni kusukumana na makamera, sijui kufanya fanyaje kwenye show za Harmonize, naye yupo.
Anasema kitu kama hicho Harmonize hakipendi. Unakumbuka kipindi Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na wanawake wote ambao alishawahi kuwa nao, wote alikuwa anaenda nao mpaka kwenye tuzo, yani kwenye matamasha makubwa unakuta Diamond anatembea na Zari, anatembea na lakini pia kipindi yupo na Wema alikuwa anatembea naye sana. Vile vile Tanasha Donna Oketch anatembea naye pia. Haikuwa tu kwa Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa hakuwa mpenzi wake ambaye yupo public, au sio? Lakini kwa wale ambao walikuwa wanajulikana kabisa kwamba huyu anatoka na Diamond, basi Diamond alikuwa anaenda nao sehemu mbalimbali sana. Lakini kwa Harmonize alisema kwamba hiyo kitu haipendi kwa sababu hapendi mke wake awe karibu sana na makamera, au sio? Ya kujulikana sana kwenye mitandao ya kijamii sio issue, kwa sababu anadai kwamba pia manyakunyaku wapo bwana, au sio? Ya watu wanamuona bwana, alafu kizingatia rangi si ya Kitanzania, si ya Kiafrika, kwa hiyo unakuta watu wengi sana wanatamani kuwa naye, au sio? Yule ni Muitali kama sikosei. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba alafu ana pesa, kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanamtamani. Kwa hiyo Harmonize kumweka mbali na vyombo vya habari ameepusha vingi sana. Ameepusha kutongozwa sana, ameepushwa kusumbuliwa, pia ameepusha kunyakuliwa. Unajua unaweza kuwa na mwanamke lakini kujulikana sana kule, watu wengi wanakuwa wanamsumbua na nini, mwisho wa siku wanakukimbia. Kwa hiyo Harmonize kachenga vitu vingi sana kumtoa mpenzi wake Sarah kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo alisema anataka awe mama wa nyumbani, hata kama akifungua biashara basi biashara huko kwenye biashara zake anaenda masaa 2 anarudi nyumbani. Yaani si kukaa mpaka saa 4 saa 5 za usiku, anaenda kukaa masaa 2 nyumbani. Yani hivyo yani. Ni mwanamke ambaye Harmonize anasema kwamba amemtengeneza vile. Kwa si mwanamke ambaye ni wa vijembe mitandaoni, ni mtu ambaye anaposti picha zake basi kinyonge anatulia, au sio? Ya kwanza kujibizana na watu sijui nini nini. Harmonize anasema kwamba hapendi mpenzi wake au mke wake awe vile, na ndio maana hata mimba imekuwa ni surprise sana, kwa sababu watu wengi hawakutarajia, sababu Sarah si mtu wa mitandaoni. Vile vile Harmonize hapendi sana kumposti Sarah kwa sababu anajua labda kuna madhara mengi sana ya kumposti kulinganisha na faida, au sio? Ya, kuna madhara mengi sana ukilinganisha na faida. Vile vile watu wanasema kwamba Harmonize inawezekana anafanya vile ili kuonekana kwamba yeye kidogo katika mahusiano yake yupo strong. So unajua tena mtu akianza kuonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, maana yake hata siku mmekorofishana kidogo unaweza akaweka mambo mitandaoni, au sio? Umempiga labda kofi kidogo, anaweka mambo mitandaoni, afanya fanyaje, lakini kama yupo mbali, maana yake hivyo vitu vyote havitatokea na watu wanakuaminia kwamba wewe kweli unajua kukea na vitu kama vile. Amemposti tu yule, lakini watu walitarajia maybe hapa atamposti pia Wolper, lakini imekuwa ni tofauti, au sio? Ya Wolper ameweza kupostiwa na Young Killer Msodoki, au sio? Ya Young Killer yeye ameweza kumposti na inavyoonekana kabisa kwamba ni watu ambao wanadeti, au sio? Ni somo ongeaje sana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Chao.